Nianze kueleza juu ya uchumi wa taifa na nitaanza na ukuaji wa uchumi na pato la taifa. Mheshimiwa Spika, pato la taifa lilikuwa kwa wastani wa asilimia 7 mwaka 2016 kama ilivyokuwa mwaka 2015. Kiwango hiki hata hivyo ni chini ya maoteo ya kufikia asilimia 7.2 kutokana na ukuaji wa baadhi ya shughuli kushindwa kufikia maoteo ya viwango vya ukuaji. Baadhi ya shughuli za kiuchumi ambazo zilishindwa kufikia maoteo ya viwango vya ukuaji ni pamoja na sekta ya kilimo ambayo ilikuwa kwa wastani wa asilimia 2.1 ikilinganishwa na maoteo ya asilimia 2.9. Biashara na matengenezo asilimia 6.7 ikilinganishwa na asilimia 7.8 za maoteo. Huduma za malazi na chakula asilimia 3.7 kinyume na maoteo ya asilimia 8, na huduma za utawala asilimia 2.1 ikilinganishwa na maoteo ya asilimia 6.3. Aidha, zipo shughuli za kiuchumi zilizokuwa na hata kuzidi maoteo. Shughuli za kiuchumi zilizokuwa kwa viwango vikubwa ni pamoja na habari na mawasiliano ambayo ilikuwa kwa asilimia 13 dhidi ya maoteo ya asilimia 12. Usafirishaji na uhifadhi wa mizigo ilikuwa kwa asilimia 11.8 ikilinganishwa na maoteo ya asilimia 8. Uchimbaji wa madini na mawe ulikuwa kwa asilimia 11.5 ikilinganishwa na maoteo ya asilimia 9.2, na uzalishaji viwandani ulikuwa kwa asilimia 7.8 ikilinganishwa na maoteo ya asilimia 6.7. Mchango wa kisekta katika pato la taifa. Mheshimiwa Spika, mchango wa shughuli za kilimo katika pato la taifa ulikuwa asilimia 29.1 mwaka 2016 ikilinganishwa na asilimia 29.0 mwaka 2015. Shughuli za viwanda na ujenzi ndio zilichangia asilimia 25.2 ya pato la taifa mwaka 2016 ikilinganishwa na asilimia 24.3 mwaka 2015, ambapo mchango wa sekta za huduma ukijumuisha biashara na matengenezo, usafirishaji na uhifadhi mizigo, malazi, habari na mawasiliano, fedha, bima na upangishaji majumba, elimu na afya ulikuwa asilimia 39.1 katika mwaka 2016 ikilinganishwa na asilimia 40 mwaka 2015. Kuongezeka kwa mchango wa shughuli za viwanda ni dalili kuwa azma ya serikali ya kujenga uchumi wa viwanda imeanza kuleta matokeo chanya, ambapo tija na uzalishaji viwandani unaimarika. Pamoja na mengine, hii inatokana na kuimarika kwa upatikanaji wa miundombinu na hasa nishati na usafiri. Wastani wa pato la kila mtu. Mheshimiwa Spika, pato la taifa kwa mwaka 2016 lilifikia shilingi milioni 103,744,606 kwa bei za mwaka husika, na kiasi hiki cha pato ukikigawanya kwa idadi ya watu wanaokadiriwa kuwepo Tanzania bara ambao ni 48,676,698 inafanya wastani wa pato la kila mtu kufikia shilingi milioni 2,131,299 ikilinganishwa 897 mwaka 2015, sawa na ongezeko la asilimia 11.1. Hata hivyo, katika thamani ya dola za Kimarekani, wastani wa pato la kila mtu liliongezeka kidogo kutoka dola za Kimarekani 967.5 mwaka 2015 hadi dola za Kimarekani 979.1 mwaka 2016, ikimaanisha kuwa bado tuna hatua ili kuingia katika kundi la uchumi wa kati. Kiwango cha chini cha uchumi wa kati ni takribani dola za Kimarekani 1043. Hivyo basi, kasi ya ongezeko la pato la mwananchi katika thamani za dola halina budi kuongezeka, na hii itawezekana kwa kutanzua changamoto zilizopo, hasa uzalishaji wa tija katika sekta zinazoajiri wananchi wengi, kilimo cha mazao, ufugaji na uvuvi. Mwenendo wa bei. Mheshimiwa Spika, kwa miaka 4 mfululizo wastani wa mfumuko wa bei nchini umeendelea kupungua.
Ilibaki katika kiwango cha tarakimu moja. Katika mwaka 2016 mfumuko wa bei ulifikia wastani wa asilimia 5.2 ikilinganishwa na asilimia 5.6 mwaka 2015. Na kupungua kwa wastani wa mfumuko wa bei nchini kulichangiwa na kiasi kikubwa na mwenendo wa kushuka kwa bei za mafuta ya petroli katika soko la dunia na nchini, kuimarika kwa upatikanaji wa vyakula na hivyo wastani wa bei, kuwepo kwa sera madhubuti za usimamizi wa kibajeti na fedha. Mfumuko wa bei uliongezeka kidogo ambapo ulifikia asilimia 6.4 mwezi Aprili 2017, na hivi jana takwimu mpya zilitoka, mfumuko wa bei kwa mwezi Mei umeshuka tena na kufikia asilimia 6.1. Hali ya kuongezeka kwa mfumuko wa bei nchini ilichangiwa na hofu iliyotokana na kuchelewa kwa msimu wa mvua katika maeneo mengi nchini na hivyo kuwepo kwa taharuki ya kutokea upungufu wa chakula. Hata hivyo, maeneo mengi yamepata mvua ya kutosha na hivyo bei ya chakula nchini inatarajiwa kuimarika. Mheshimiwa Spika, mwenendo wa viwango vya riba. Katika mwaka 2016 viwango vya riba za amana na mikopo vilipungua ikilinganishwa na mwaka uliotangulia. Riba za amana za muda mfupi zilipungua kutoka wastani wa asilimia 9.3 hadi asilimia 8.78. Viwango vya riba za amana za mwaka mmoja vilipungua kutoka wastani wa asilimia 11.16 mwaka 2015 hadi asilimia 11.03 mwaka 2016. Lakini vile vile viwango vya riba za mikopo ya hadi mwaka mmoja vilipungua kutoka wastani wa asilimia 14.22 hadi kufikia asilimia 12.87 mwaka 2016. Mwenendo huu ulichangiwa na kuongezeka kwa ushindani wa kibenki. Na kufuatia hali hiyo, tofauti ya riba za amana na mikopo ya mwaka mmoja ilipungua kufikia asilimia 1.8 mwaka 2016 ikilinganishwa na asilimia 3.06 mwaka 2015. Hata hivyo, riba ya mikopo baina ya benki iliongezeka kufikia wastani wa asilimia 13.49 mwezi Disemba 2016 kutoka asilimia 7.29 kwa muda kama huo mwaka 2015. Riba kwa dhamana za serikali ilipungua kutoka asilimia 18.25 mwezi Disemba 2015 kufikia wastani wa asilimia 15.12 mwezi Disemba 2016. Mheshimiwa Spika, kufikia mwezi Machi 2017 riba za amana za muda maalum ziliongezeka kidogo kuwa asilimia 10.89 na riba za amana za mwaka mmoja kufikia asilimia 12.03. Wakati huo huo, riba za mikopo ya hadi mwaka mmoja ziliongezeka kufikia asilimia 18.07 na ongezeko hili la riba za mikopo katika kipindi cha robo ya kwanza 2017 kunatokana na mabenki kuchukua tahadhari dhidi ya kuongezeka kwa makadirio ya mikopo chechefu na kupunguza maoteo ya faida. Kuongezeka kwa riba za amana kulichangiwa na kuongezeka kwa ushindani wa kibenki katika kuvutia amana. Lakini kwa upande mwingine, riba za mikopo baina ya benki zilipungua kufikia wastani wa asilimia 8.16 na kwa dhamana za serikali asilimia 14.52. Kwa upande wa amana katika benki za biashara, kwa mwaka 2016 amana katika benki za biashara ziliongezeka kwa asilimia 2.3 kufikia shilingi bilioni 19,729.5 kutoka shilingi bilioni 19,293.7 mwaka 2015. Na kati ya amana hizo sekta binafsi ilichangia asilimia 97.1 ikilinganishwa na asilimia 95.6 mwaka 2015. Aidha, uwiano wa amana za fedha za kigeni katika amana zote ulipungua kufikia asilimia 31.6 mwaka 2016 kutoka asilimia 32.8 mwaka 2015. Katika kipindi cha Januari hadi Machi 2017, amana katika benki za biashara ziliongezeka kufikia shilingi bilioni 19,853.4 ambapo sekta binafsi ilichangia asilimia 96.4.
Mwenendo wa mikopo katika sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, mikopo ya mabenki kwa sekta binafsi kwa mwaka 2016 iliongezeka kwa asilimia 7.2 kufikia shilingi bilioni 16,608.9 ikilinganishwa na shilingi bilioni 15,492.7 mwaka 2015, na ukuaji huu ulikuwa chini ya kiwango cha mwaka 2015 cha asilimia 24.8. Kiasi cha mikopo kilichotolewa kwa sekta binafsi mwaka 2016 kilifikia asilimia 16.2 ya pato la taifa ikilinganishwa na asilimia 17.1 mwaka 2015. Kiwango cha mikopo kilichotolewa kwa shughuli za uzalishaji, kilimo, uchukuzi na mawasiliano, viwanda, huduma za kifedha, umeme, majengo na ujenzi kilipungua mwaka 2016 ikilinganishwa na mwaka 2015. Wakati huo huo, mikopo ya shughuli za madini na uchimbaji mawe, biashara, utalii, hoteli na migahawa na shughuli binafsi iliimarika japo kwa kasi ndogo. Mikopo ilielekezwa katika shughuli za biashara ilikuwa asilimia 21 ya mikopo yote na shughuli binafsi asilimia 18.6. Na mwenendo huu ulichangiwa kwa kiasi kikubwa na kupungua kwa ukwasi katika mabenki kutokana na tahadhari zilizochukuliwa na mabenki kufuatia kuongezeka kwa makisio ya viwango vya mikopo chechefu, non-performing loans, na kupungua kwa maoteo ya faida. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Januari hadi Machi 2017, mikopo ya benki za biashara kwa sekta binafsi iliendelea kuimarika ikiongezeka kwa shilingi bilioni 77.4 kufikia shilingi bilioni 16,686.3, na hizi ni ishara njema za kuanza kuimarika kwa uchumi na shughuli za sekta binafsi na hususan za uzalishaji viwandani, majengo, mahoteli na migahawa. Kwa upande wa ukuzaji wa rasilimali, Tanzania ni mojawapo wa nchi chache Afrika zilizojipambanua kuwa na utulivu wa uchumi jumla kwa muda mrefu sasa. Hii ikiwa ni pamoja na kuwa na kasi kubwa ya ukuaji wa uchumi, mfumuko wa bei wa wastani na mwenendo wa thamani ya shilingi umekuwa thabiti. Hali hii imekuwa kishawishi kikubwa kwa mitaji kutoka nje kuja nchini. Katika mwaka 2016, ukuzaji rasilimali kwa bei za miaka husika uliongezeka kwa asilimia 3.4 kutoka shilingi milioni 24,717 24,717,206 mwaka 2015 hadi shilingi milioni 25,558,140. Hata hivyo, uwiano wa ukuaji rasilimali na pato la taifa kwa bei za miaka husika ulipungua kufikia asilimia 24.6 mwaka 2016 ikilinganishwa na asilimia 27.2 mwaka 2015. Kiwango cha ukuzaji rasilimali kwa bei za mwaka 2007 kilipungua kwa asilimia 4.3 kutoka shilingi milioni 13,733,585 mwaka 2015 kufikia shilingi milioni 13,140,451 mwaka 2016. Sekta ya nje. Mheshimiwa Spika, mwaka 2016 mwenendo wa biashara ya bidhaa na huduma kati ya Tanzania na nchi mbalimbali uliendelea vizuri. Thamani ya mauzo ya bidhaa na huduma nje iliongezeka kwa asilimia 4.1 kufikia dola za Kimarekani milioni 9,285.6 mwaka 2016 ikilinganishwa na dola za Kimarekani milioni 8,918.1 mwaka 2015. Aidha, uagizaji wa bidhaa na huduma nje ilipungua kwa asilimia 14 kwa mwaka 2016 kutoka dola za Kimarekani 12,528.2 mwaka 2015 kufikia dola za Kimarekani milioni 10,772.3, na mwenendo huo ulitokana na kupungua kwa thamani ya bidhaa nyingi zilizoagizwa kutoka nje isipokuwa kwa malighafi za viwandani zilizoongezeka, ikichangiwa pia na kupungua kwa gharama za usafirishaji, huduma zitolewazo na serikali na huduma nyingine za kibiashara. Mheshimiwa Spika, biashara kati ya Tanzania na nchi mbalimbali duniani ziliendelea kuimarika na masoko kubadilika, ambapo kwa mwaka 2016 Sehemu kubwa ya mauzo yote nje ya nchi yalikwenda katika nchi ya Uswisi asilimia 16.2, India asilimia 12.4, Afrika Kusini asilimia 12.2, China asilimia 6.2, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo asilimia 5.6 na Kenya asilimia 5.5. Na hii inaonyesha kuwa kumekuwa na mabadiliko kutoka masoko asilia kama vile Uingereza, Ujerumani na Kanada. Bidhaa zilizouzwa kwa wingi nchini Uswisi na India ni pamoja na dhahabu, mbegu za mafuta, vito vya thamani na mboga mboga. Bidhaa zilizouzwa Kenya zilikuwa ni chai, mahindi, vifaa vya ushonaji, mboga mboga na nafaka. Lakini vile vile bidhaa zilizouzwa Afrika Kusini zilikuwa dhahabu, madini ya shaba na chai. Pamoja na maendeleo haya, mauzo mengi nje ya nchi yaliendelea kuwa ya mauzo ghafi yasiyoongezwa thamani na hivyo kupata thamani ndogo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa bidhaa zilizoagizwa kutoka nje, kiasi kikubwa kilitoka katika nchi za China, India, Ufalme wa Kiarabu wa nchi za Kiarabu, Afrika Kusini, Japani na Kenya, nchi ambazo kwa pamoja zilichangia asilimia 60.6 ya bidhaa zote zilizoagizwa. Bidhaa zilizoagizwa kutoka China ni pamoja na mitambo na bidhaa za marumaru. Kwa falme za nchi za Kiarabu ni mafuta ya petroli na sukari, na kwa upande wa Japani na Afrika Kusini ni magari na bidhaa za chuma, kuonesha kuwa uzalishaji nchini bado unategemea vipuri, malighafi na mitambo kutoka nje. Mheshimiwa Spika, kufuatia mwenendo wa biashara kwa mwaka 2016, urari wa biashara ya bidhaa na huduma ulikuwa na nakisi ya dola za Kimarekani milioni 1489.5 ukipungua kwa asilimia 58.6 kutoka nakisi ya dola za Kimarekani milioni 3594.7 mwaka 2015. Na hali hii kwa kiasi kikubwa ilichangiwa na kuongezeka kwa mapato ya mauzo ya bidhaa na huduma nje ya nchi na kupungua kwa uagizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi. Hivyo urari wa malipo yote kwa mwaka 2016 ukijumuisha urari wa biashara ya bidhaa na huduma, mapato ya vitega uchumi, uhamisho wa mali, malipo ya kawaida, uhamisho wa mitaji na malipo ya fedha katika uwekezaji ulikuwa na ziada ya dola za Kimarekani milioni 305.5 ikilinganishwa na nakisi ya dola za Kimarekani milioni 199.1 mwaka 2015. Katika kipindi cha Januari hadi Machi mwaka 2017, thamani ya mauzo ya bidhaa na huduma nje ilifikia dola za Kimarekani milioni 2224.8 ikichangiwa kwa kiasi kikubwa na mauzo ya bidhaa asilia na zisizo asilia, hasa huduma za utalii, dhahabu, bidhaa za mboga mboga na matunda. Aidha, katika kipindi hicho uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje ulikuwa dola za Kimarekani milioni 2203.6 na hivyo kuendelea kuwa na ziada katika urari wa akaunti ya biashara ya bidhaa na huduma.